Asante sana mtazamaji. Unadhani Kenya ina demokrasia? Ndio swali letu ambalo tumelitundika pale kwenye mtandao wa @KTNNewsKenya, na unaweza kushiriki. Asanteni sana kwa wale ambao wameweza kushiriki. Baadaye tutawapatia majibu, tuwaelezee pia baadhi ya kauli zenu kupitia jumbe ambazo mumetutumia. Lakini leo tunaangazia kinachoendelea sehemu ya Sudan, ikiwa ni taifa ambalo lipo chini ya jeshi baada ya kutekwa, ama sio kutekwa bali kupinduliwa serikali. Tangu hapo miaka miwili iliyopita wamekuwa na mzozano wa hapa na pale uliopelekea raia kutoka na kufanya maandamano kutokamana na kupanda kwa bei adimu ya bidhaa zao kule ambazo wanazotumia kwa kila siku, hatua ambayo bila shaka ilipelekea mabadiliko na kutolewa Omar El Bashir, na hivi sasa kukaekwa Hamad yule ambaye ndiye alikuwa anasimamia baada ya serikali kupinduliwa na wanajeshi, lakini jeshi limerudi tena na kuipindua serikali ile. Tujifunze nini kama taifa? Hebu sasa tuende kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ni Kimani Githuku, yuko katikati mwa jiji la Nairobi akiendelea kukusanya hisia za Wakenya kuhusiana na namna ambavyo demokrasia inavyoendeshwa hapa nchini mwetu, nchini Kenya. Kimani.
Naam, asante sana Ali Manzu, na tuko hapa tu jijini Nairobi, tutazungumza na wananchi kuhusiana na swala la demokrasia. Je, hapa nchini Kenya kuna demokrasia? Je, tutafanya nini kama taifa, kama bara la Afrika kuweza kuinua kiwango cha demokrasia? Wacha tupate maoni yao. Tueleze jina lako. Najua kwanza tueleze hapa nchini Kenya tuna demokrasia?
Kwa majina naitwa Chris Maliongovi. Ningependa kusema kwamba Kenya kuna kiwango fulani cha demokrasia. Kwa mfano, hata nyinyi kazi mnaifanya ni kazi ngumu tu, sio mataifa mengi unapata uwezo wa kuja kuhoji watu, na hata hapa Kenya kwenyewe kuna mashirika mengi tu ya utangazaji ambayo hayawezi akafanya ile kazi nyinyi mnayoifanya kama kituo cha KTN, kwa sababu sio rahisi hii kazi mnaifanya, labda wenyewe hamwezi jua, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna uhasama fulani kati ya viongozi na wale ambao wanatawaliwa, ambapo hawataki sasa vyombo vya habari ifanye kazi, na uwazi wa vyombo vya habari ni mojawapo ya misingi ya demokrasia. Sasa unapata kwamba kama vimebanwa, unapata kwamba ni vigumu kidogo kukuwa na demokrasia nzuri. Jambo lingine ni kwamba kuna shida tu ya mambo ya kwa mfano unyanyasaji, unyonyaji wa mwananchi wa kawaida, ufisadi umechangia kwa kuharibu demokrasia. Jambo lingine ni uchochezi kutoka nchi za kigeni. Unapata kwamba kati ya sisi tunaocheza mpira wa siasa kuna wale wengine wanaocheza ambao hawaonekani, kwa mfano hizo nchi za kigeni, na unapata kwamba zina mchango mkubwa sana. Utapata hata ni hao wanaamua ni nani atakayekuwa kiongozi wa nchi. Sasa unapata kwamba hivyo ndio vizingiti ambavyo vinazuia demokrasia Afrika kunawiri. Jambo lingine kwa mfano ni kutojua. Unafuata kwamba kutojua, watu wa Afrika wengi hatujui misingi ya demokrasia ni nini. Tunadhani kwamba labda ni kupiga makelele huku na kule. Sasa unapata kwamba hilo pia linaleta mambo, lakini unapata pia kuna misingi tunajaribu kukua kwa demokrasia. Ukimpata kwamba mtu kama kwa mfano mtu yuko serikalini na anakosoa serikali akiwa mle ndani, unampata kwa mfano vile William Ruto anakosoa serikali akiwa mle ndani, hiyo pia ni ukuaji wa demokrasia. Unajua hakuna mtu amemfukuza na anafanya mambo yake mle ndani na ana uwezo wa kutendea wananchi kazi huku akikosoa ile ile serikali anaifanyia kazi. Sasa utapata kwamba hilo kidogo ni ukuaji wa demokrasia, lakini tungali tunafifia. Nchi kubwa za kikatili zingali kwetu sisi hapa Afrika ni zetu.
Labda tueleze utawala wa kisheria unaona kama unaheshimiwa hapa nchini?
Utawala wa kisheria hauheshimiki kwa sababu utampata kwa mfano orders nyingi zimetolewa kule kotini ambazo hazifuatwi. Kwa mfano kama ile ya kumrudisha Miguna Miguna ilitolewa mara mingi tu, Miguna arudishwe, Miguna arudishwe, hakuna mtu aliyetaka kufuatilia. Sasa unapata kwamba kutii amri za koti ni jambo kubwa ambalo limetuzuia sisi kama Waafrika kuweza kujenga demokrasia yetu, kwa sababu koti ndio msingi thabiti wa kukithiri wa kuzuia kukithiri kwa maovu kwenye jamii. Sasa ikiwa itakuwa kwamba hatuheshimu koti, utapata kwamba itakuwa ni vigumu sana. Jambo lingine ni kwamba utapata kwamba Vitengo vyetu vya kudhibiti pia sheria vina uhafifu, vina shida kidogo, kwa sababu labda jambo la kwanza havina hela. Vitengo kwa mfano kama zile za DCI hawana hela, hawana vitenda kazi. Polisi hawana vitenda kazi, mazingira yao ya kuishi ni mabovu. Sasa unapata kwamba na hao ndio wanaochangia kukuza demokrasia. Sasa unapata kama haiwezekani wao kufanya kazi, inapata kwamba pia demokrasia inakuwa ni mbovu, wanapata kwamba wana msongo wa mawazo, wakikuja pale ni kupiga watu rungu tu. Sasa unapata hayo ndiyo yanachangia kuharibu demokrasia hapa Afrika.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Tupate dada mmoja hapa karibu kwenye KTN, tueleze tu jina lako na je, hapa nchini Kenya unaona kama kuna demokrasia?
Asante sana. Kwa majina naitwa Christine Vienda. Kitu ya kwanza ningependa kusema, nashukuru kwanza demokrasia yetu ya nchi ya Kenya ni mzuri sana. Tukiangalia tuko na demokrasia Kenya, tunaweza fanya kitu yeyote na hatuwezi zuiwa, lakini ukiangalia nchi zingine haziwezi fanya kitu yeyote. So hata ukiangalia kule bungeni, wabunge wanaweza ongea wakosoe rais wetu na rais wetu aweze kusikiza. So hiyo tunashukuru tuko na demokrasia mzuri. Yeah.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Tupate mmoja wa mwisho. Karibu kwenye KTN, tueleze jina lako. Je, tutafanya nini kama taifa la Kenya ama kama bara la Afrika kuweza kuinua demokrasia?
Asante sana. Kwa majina ni Kevin Kiplagat. Mi mkaaji wa Kenya. Nikitaka kuchangia kwa mambo ya demokrasia kidogo kwamba hapa Kenya kama hapo awali nimesikia mwingine akisema kwamba humu Kenya tuna shida kubwa sana na tuna uwezo wa kudhibiti mpango kazi wa demokrasia, lakini ni kama hatuna uwezo. Ye kidogo aliguzia DP akisema kwamba amejaribu sana kutengeneza demokrasia. Pia tusisahau kuna kiongozi mwingine kama vile Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa akitetea demokrasia tangia kitambo. Hiyo inaonekana kwamba kuna watu ambao wako na ile conscience ya kwamba demokrasia yetu inafaa kufanya nini, inafaa kuzwa. Jambo la pili ambalo ningependa kusema ni ya kwamba demokrasia, katika demokrasia yetu yes. Okay. Sasa katika demokrasia yetu sijui kama naruhusiwa kuongea kwa lugha ya Kiingereza, Kimombo. Yeah, what I can say about our democracy in terms of the issue of now voting and voter registration, yeah? We understand, all of us, we understand that currently we are through the process of registration, so that we are registering to become voters for 2022, yeah? But this time round, we are seeing that so many Kenyans are reluctant in terms of registering as voters for the next coming general elections. This is because as a Kenyan, I always know that it is always my democratic right to elect not only the MCA, the MP, or even the senator or the governor I want, but also the president I want. But here in Kenya, even our leaders have been showing us on live on their rallies, on even kwa hizo mikutano zao wamekuwa wakituonesha ya kwamba hapana, mostly we only elect the MCA, the governor, all those other seats, but the president, we have a system that decides who the president is. That is my biggest issue with democracy. If it is my democratic right to vote and to elect the president that I want, I must elect the president that I want in this country through a democratic process. Thank you.
Asante sana kwa maoni yako. Bila shaka ni baadhi tu ya maoni wakizungumzia kuhusiana na swala la demokrasia hapa nchini. Tutazidi kupata maoni ya wengine hapa. Unaweza wasiliana nasi katika mtandao ya Twitter pia, ili tuweze kupata maoni yako kama mtazamaji, tutaweza kuwasilisha hapo baadaye. Kwako Ali.
Asante sana Aise. Kwanza nitasema tu kwa watazamaji wetu ambao wanajitokeza na kupeana hisia zenu, asanteni sana. Huu ni mojawapo wa uhuru ambao upo na ni mojawapo ile misingi ambayo tunazungumzia demokrasia. Lakini je, tumepewa namna ambavyo inavyostahili? Uzungumze na kitu kitekelezwe. Kwa mfano, umefanya vizuri pia Kimani kumpata dada pale ambaye ametoa hisia zake. Mara nyingi unapata hisia za wanaume tu, lakini tunahitaji tuweke sawa, dada wawili, wanaume wawili na vitu kama hivyo. Dada pale nikimnukuu Christine anasema kwamba demokrasia iko sawa hapa nchini Kenya na kwamba kuna anaweza fanya kile ambacho anachotaka. Lakini nikija kwako Yeyo, kuna swala hapa na mmoja mwanafalsafa Alizungumzia, siwezi kumjua jina vizuri, sijui ni John Locke ama ni Thomas Hobbes ama Nicolai Machiavelli ama nani, lakini kuna mmoja alisema ni kana kwamba ni sharti utoe part of your body ama you have to sell your soul to gain something, to gain freedom from your living government and such stuff, kwa lugha ya Kiingereza. Je, ni kweli kwamba ni sharti sisi tupeane kitu fulani ndio tuweze kupata uhuru ambao tunaufurahia kwa sasa?
La hasa. Katika ile hali ya kujaribu kufanya wananchi ama raia wawe rahisi kuongoza ama kucontrol, kuna zile mbinu ambazo hutumika na viongozi ambao ni wakora. Kwanza wanakunyanyasa kabisa, wanakunyang'anya haki zako zote, kisha wanaanza kukupatia moja baada ya nyingine.
Ndio. Anakupimia.
Wewe wakikupatia ya kwanza unarukaruka, unafurahia. Wakikupatia ya pili unapiga makofi. Wakikupatia ya tatu unasema sasa hiyo ndio nini? Hiyo ndio kipenzi cha nini? Demokrasia. Hivyo ndivyo ilivyo katika mataifa mengi ulimwenguni. Lakini demokrasia ni kwamba, ama uhuru wa mwanadamu ni kwamba ukizaliwa unazaliwa na uhuru wako, hufai kuuza roho yako kisha ndio ukuwe na huo uhuru. Kwa hivyo ile hali ya kufurahia vitu vidogo, kwanza ukiangalia historia ya Kenya iko na milima na mabonde. Kwa mfano ukiangalia baada ya mwaka 1982 kulikuwa na ile attempt, jaribio la mageuzi, kisha mfumo wa vyama vingi ukatolewa, kisha kukakuwa na shinikizo sana na viongozi wa upinzani akina James Orengo walikuwa pale.
Ndio. Jaribio la upinduzi wa serikali kupitia jeshi. Ndio.
Kulikuwa na kutolewa kwa ile section ya 2A, ndio tukarudisha katika vyama vingi tena.
Ndio. Kuruhusu tuwe katika vyama vingi. Ndio.
Tulifurahia sana. Kisha kukawa na uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1992.
Mbili. Ndio.
Ukiangalia zile shida ambazo Wakenya wamepitia, sana sana wale ambao walikuwa katika hiyo hali ya kushinikiza serikali iruhusu vyama vingi viwanie nyadhifa mbalimbali za uongozi, wanaona kwamba tumepiga hatua kubwa sana, hatua kubwa sana. Lakini ukienda kwa zile nchi ambazo wananchi wamezaliwa kukiwa na uhuru ama freedom na demokrasia ile ambayo imekita mizizi, uhuru kidogo kidogo au wafurahishi, uweze kuwapatia vitu kidogo vidogo vidogo, alafu kawaambia sasa, ama wakafurahia kwamba wamepata, lazima wapate uhuru wote. Kama ni uhuru wa kuandamana waandamane, kama ni uhuru wa kuuliza rais wao maswali wamuulize. Wakati mwingine kuna uhuru hata wa kutukana nani rais, kama ametenda jambo fulani ambalo hafai kulitenda. Kwa hivyo ukiangalia ile safari ambayo tumesafiri kama Wakenya ama ukienda pengine nchi zingine za Afrika, ndio inafanya wale raia wanaamini kwamba wako katika demokrasia hata kama ni tuseme 25% ya demokrasia.
Ndio, ndio. Kuna swala jingine ulilizungumzia kuhusu Sudan wakati tukiangazia swala la Sudan na kusema kwamba Marekani ina mkono wake pale, na huu mkono huwa mara nyingi unaletwa kupitia mashirika haya ya kimataifa na kadhalika. Kuna umuhimu wa kuwa na mashirika haya ya kimataifa katika mataifa ambayo ya bara la Afrika unakuta ndio yanajaribu kujiendeleza, maanake kuna zile shinikizo na ushawishi walionao ambao mara nyingi unakuta inapelekea taifa linakwenda katika hali ya segemnege.
Hayo mataifa ni ya muhimu sana. Ukiangalia mataifa si sababu ya kazi yake si kuleta ama kuchunga demokrasia peke yake. Kuna mambo mengi sana haya makundi hii kukuja pamoja, wanasaidiana kwa njia zingine ambazo pengine zinafaa kukua ndio taifa liwe imara.
Ndio.
Kwa mfano kama ECOWAS ama EAC, kuna ile hali ya uchumi, common market.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo kuna njia zingine ambazo haya makundi yanasaidia, si mambo kama hayo.
Ndio. Kushukisha kodi taifa na taifa,
Pia wanatoa zile vikwazo za usafiri.
vikwazo vya usafiri, ndio, ndio.
Ukijaribu kwenda pengine Tanzania, unaweza ukavuka mpaka ukiwa tu na kitambulisho cha Kenya.
Kitambulisho, ndio.
Kwa hivyo kuna njia zingine nyingi sana ambazo ama kuna benefits ambazo wananchi wanapata, raia wanapata kukiwa na haya makundi. Lakini kuna pia zile matarajio kubwa sana tuko nazo kwa haya mashirika, na wanaposhinda kuyatimiza tunawakosoa. Na jambo la kufanya ni kwamba hayo mashirika yanapotengenezwa yanafaa kupewa ile support. Kama ni mambo ya kifedha yapatiwe pesa ya kutosha, kama ni kukuwa na standing army, jeshi wakuwe nalo. Kukiwa na jambo kama ile ambalo lilitokea Sudan, pengine wanatuma huko wanasaidia kufanya nini? Kuhakikisha kwamba raia hawadhulumiwi.
Kwa hiyo hivi sasa tulikuwa tunatarajia shirika kama la Umoja wa Afrika AU labda watume AMISOM kwenda kuhakikisha kwamba raia dhulumiwi na haki inasimama.
Lazima wangetuma kwanza Guinea, wangetuma Mali, wangetuma Chad, vile tulituma Somalia.
Aha.
Ndio, ndio, ndio.
Inafaa kuwa hivyo. Lakini ukiangalia AU iko na shida ya pesa, kwa hivyo hawana army, hawana vifaa. Kwa hivyo kuenda mahali kama Sudan ni kazi ngumu sana. Haya mashirika ni ya muhimu, lakini yanafaa kuthibitishwa yawe imara, ndipo yaweze kusaidia katika maneno kama haya. Ndio maana kukiwa na shida katika sehemu yoyote ya Marekani, kwa mfano, kwa sababu tuko na superpower hapo, utaona majeshi yametumwa pale, wametumiwa misaada.
Ndio.
Hata kukiwa na shida kidogo kama ya wahamiaji, migrants, wanawekwa mahali fulani, wanatunzwa vizuri, unaona mambo kama hayo, haki zao zinachungwa. Kwa hivyo haya mashirika ni ya muhimu. Haya mashirika yanakuwa ya hasara yanaposhindwa kutekeleza kufanya kazi yake. Na hata si mashirika peke yake, pia tunafaa kuwa na nchi ambazo ziko na uwezo mkubwa wa kijeshi na kiuchumi. Ndipo kama sasa Sudan wakiwa na shida kama hii, wanawaambia hey, ule msaada ambao tulikuwa tumewaahidi tutazuia sababu ya tabia yenu mbaya.
Ndio. Ndio, ndio. Nataka turudie swala la kwetu hapa Kenya, maanake kioo cha hoja tunaangazia kinachoendelea nje, lakini hapa kwetu pia tunajipima kadri ya uwezo tulionao, na ukiangalia historia ambayo tumekuwa nayo, kuna bwana pale ametaja masuala ya kubaniwa, unakuta sauti hazitolewi inavyotakikana, lakini amezungumzia swala la wanahabari, amelisifu kwamba mnaweza kuzungumza, kumaanisha kwamba ule uhuru na demokrasia inafanya kazi. Amezungumzia swala pia kama vile kwa mfano mahakama zina nguvu zake na kadhalika, zinaweza kufanya, ingawa bado kuna mvutano. Kwa maoni yako, ni wapi tumekosea katika kuhakikisha kwamba demokrasia inatumika inavyostahili hapa nchini Kenya?
Ile shida tulionayo nchini Kenya ambayo imekandamiza ama inanyanyasa ama kuafifisha demokrasia ni historia. Historia ambayo inaambatana na uongozi, historia ambayo iko na ukabila na historia ambayo iko na mambo yaliyotokea kitambo ambayo pengine mambo kama hayo.
Historical injustices hivi?
Ukiangalia ya kifamilia kwa mfano, kuna zile familia ambazo pengine zimeshikilia uongozi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo, na si kwa ubaya, wameweza kuweka mali. Kwa hivyo wanapoangalia vile mienendo inaenda, pengine wakiona uongozi unaenda kubadilika, uingie kwa mikono fulani, wanajiuliza, je, mali yetu yatakuwa sawa katika kwa mikono ya mtu fulani?
Salama.
Kwa hivyo wanaingilia, na katika hali ya kuingilia wanaleta pesa, wanaleta ile kitu tunaita influence, ambayo ni ushawishi ambao kwa njia nyingi unaweza ukaelekeza demokrasia kwa njia ambayo haifai.
Ushawishi inayohitajika wewe mwenye pesa uipeleke vile unataka.
Ndio hivyo. Na African democracies ni weak, na unapomwaga pesa ndani kuna mambo mengi sana unaweza ukaharibu. Hiyo ndio shida tuko nayo. Pia kuna shida ya ukabila ambapo pengine tuseme mimi ni kiongozi mbaya, lakini kabila langu ni kubwa na nimewafunika macho, wanaamini kwamba lazima watetee mtu wao.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tunapojitokeza kama kabila fulani kupigia kura ama kupigia upatu mtu fulani wa kabila letu, yule ambaye anafaa na anazingatia misingi ya demokrasia kutoka kabila lingine pengine ni kidogo, ananyanyaswa sababu kabila ni kidogo na sisi ni wengi, hakuna vile ataweza akainuka kapanda katika hadi
Ndio. Nafasi ama wadhifa fulani.
so tuko na hiyo shida pia ya nini, ya ukabila. Na si kwamba yale mataifa ambayo yako na demokrasia ambayo imekomaa hayana shida kama hizo. Hata ukienda Marekani kuna shida ya racism, kuna watu weusi, kuna watu weupe.
Ndio. Ndio.
Lakini kila siku watu wanaamka wakisema lazima tufanye demokrasia yetu ikuwe nini? Perfect. Ikuwe sawa kabisa. Wanaendelea kufanya nini? Kuchonga.
Yule bwana pia kuna swala moja ameliweka pale na nitakuuliza, je, hiyo ni mojawapo ya misingi ya demokrasia inapotokea naibu wa rais kujitokeza kuilaumu serikali ambayo yeye yumo ndani? Tunaweza sema ni ukuaji wa demokrasia hii na inatoa fursa kwa kila mtu kuzungumza anachohitaji.
Katika uongozi, when you talk to governance experts, kuna kitu kinaitwa practical involvement ama substantive involvement, na kuna ile theoretical involvement.
Ndio.
Ukiangalia kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017, naibu wa rais alikuwa serikalini kwa njia ambayo ungeona angeweza pengine mkubwa sana.
Alikuwa na ushawishi, anazungumza na watu wanamsikia na mambo yanafanywa.
Lakini ukianzia wakati wa handshake mwaka 2018 Machi tarehe 18, baada ya handshake, alinyang'anywa shughuli zake zote, yakapatiwa
18. Mamlaka, na pia kuna baadhi ya shughuli ambazo za serikali alitolewa kama kusimamia baraza.
akatolewa pale, yakapatiwa nani? Waziri wa Matiang'i.
Matiang'i. Ndio.
Kwa hivyo kazi yake ilipungua, Na rais wetu mwenyewe akatuambia kwamba Jakom ameingia kwa serikali ambaye ni aliyekuwa waziri mkuu. Kisha tukaona kwamba naibu wa rais anasukumwa kando. Wakenya si vipofu, wanaona yale yote yanaendelea. Kwa hivyo naibu wa rais anapofungua mdomo analaumu serikali kuanzia, na si mtu wa kutafuna meno yake, maneno yake.
Ndio.
Akilaumu serikali yeye husema kuanzia mwaka 2018 hadi sasa. Na anapojaribu kujitetea anasema kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017 serikali ilifanya kazi.
17.
Ni sisi wa Kenya tuulize ni kazi gani? Lakini kuanzia mwaka 2018 hadi sasa naibu wa rais hako kwa serikali kwa jina tu, hayuko kwa serikali. Ukiniuliza mimi kama unaingia shambani uko na jembe unalima mahali, nitakuuliza ulilima vipi. Lakini kama una jembe, pengine umesimama mbali, shamba ndio lile pale, nikuulize swali gani? So kukua katika serikali kwa jina tu, hauko serikalini. Kwa hivyo ako na uhuru wa kulaumu serikali kwa yale maneno inafanya kuanzia mwaka 2018 hadi sasa.
Ndio tunasema huo ndo ukuaji wa demokrasia. Demokrasia inaruhusu hayo.
Demokrasia inaruhusu kama unajisikia huko kwa serikali uikosoe.
Aha.
Lakini ukiwa kwa serikali huwezi ukaikosoa, sababu wewe ni mmoja wa nini?
Ukaikosoa wa serikali. Tunamazie hapo, muda unasonga mbio kweli, lakini naarifiwa tusikie kauli sasa za mwisho kutoka kwake Kimani, na tupe pia kile kinachoendelea hivi sasa maeneo hayo, dakika 3 tu hivi. Kimani.
Naam, shukran sana Ali Manzu, tumeweza kuwa na mazungumzo mazuri hapa na wananchi, na kwa sasa ningependa pia tukaweza kuangalia wananchi kwenye mitandao wamesemaje, tukaweza kuangalia maoni 1 2 3 kwenye mtandao wa Twitter ambapo Wakenya wameweza kujibu swala letu la siku ya leo. Na muona Justus Fundi akisema ya kwamba demokrasia nchini Kenya ipo katika vitengo vingi. Hata hivyo, ni vyema mahakama isimame kidete katika kutetea demokrasia bila ubaguzi. Pia kama nchi tuige mataifa mengine yenye demokrasia mufti. Naona Mark Murunga amesema ya kwamba demokrasia katika mataifa ya bara la Afrika imekuwa hafifu kuimarishwa kwa sababu ya uongozi mbaya. Kila kiongozi ana matakwa tofauti ya kutekeleza na hasa sana sana ubinafsi mwingi. Ni maoni yake Mark Murunga. Tusome maoni mengine hapa ya Senator Tom Kim Baraza anasema kwamba demokrasia iko katika kiwango cha chini sana nchini. Serikali huamua na kudhibiti mambo mengi. Haya ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kwenye mtandao wa Twitter. Ameweza kuwa nasi hapa katika mazungumzo ya siku ya leo katika Kioo cha Hoja. Tutazidi kufuatilia maoni haya na tunawashukuru sana kwa kushirikiana nasi hata katika mitaani hapa wamekuwa wa msaada sana kwetu katika kuhakikisha mazungumzo haya yanafanikika. Kwako Ali Manzu.
Asante sana, nafurahi sana kuwasiliana nawe pamoja na kutuletea hisia za wananchi. Pia bado hapa kuna mwingine anaitwa Nyamogo, anasema kwamba inatatiza sana kuwa demokrasia Afrika inazidi kudidimia, hasa nchi ambazo zimekuwa na historia nzuri ya demokrasia kama vile Tanzania. Anaendelea kusema kwamba sababu ya yote haya ni kwamba uongozi wa Jumuiya ya Afrika umelegea kwamba kwa sheria za kukuza. Hisia zipo za ukosefu wa demokrasia hata nchini Kenya, hasa kutokana na raia wa Kenya Miguna Miguna kufurushwa kwa lazima, kutoruhusiwa kurudi nchini. Asante sana Nyamogo. Kinachochangia pia kwa ukosefu wa demokrasia kwa viwango fulani ni kushindwa vita dhidi ya ufisadi. Nadhani ni mambo uliyataja hapo awali Oyero, na akaendelea kusema kwamba kutoheshimu haki na sheria, ambapo tukipambana na ufisadi na kuzingatia sheria basi tutaweza kukuza demokrasia yetu vilivyo, demokrasia ya Afrika. Kauli yako ya mwisho?
Huo ni ukweli. Tukiweza kudhibiti ufisadi, we empower our citizens, raia wapatiwe haki zao kabisa, waende shule, waelewe umuhimu wa katiba, tutaweza kufanya nini? Kuikuza na kuendeleza demokrasia.
Demokrasia.
Jambo la mwisho ni kwamba demokrasia inakuzwa na uongozi. Kila wakati wananchi wanapoenda kupiga kura, wanapigia kura mtu ambaye anaongoza. Wakimuongoza, wakimchagua ama kumpigia kura mtu ambaye haelewi umuhimu wa demokrasia, anapochukua mamlaka ama wadhifa ambao amechaguliwa, kazi yake ni kuharibu. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile sehemu zingine za serikali zimenyanyaswa na kukandamizwa. Kwa hivyo muda unaposonga, demokrasia inafanya nini? Inadidimia, inafifia.
Na inaendelea kufifia tu. Ndio.
Kwa hivyo jukumu kubwa liko mikononi mwa wananchi, raia.
Wakati wa kupiga kura, jitokeze pale, piga kura kulingana na uwezo wa kiongozi, si sababu pengine mko na majina ya mwisho yanafanana, ama pengine mnatoka sehemu ambayo inafanana, ama pengine amekupatia sababu umepatiwa pesa fulani, pengine ni 1,000 ama 500.
Ndio. Moja, ndio.
Hapana, angalia matendo ya kiongozi kisha muidhinishe kulingana na yale maneno ambayo unaona.
Mimi nadhani umepeana ujumbe, sitaki kuchafua hapo. Kauli nzuri sana ulioanzia kwamba demokrasia inakuzwa na wananchi na uongozi wenyewe, alafu cha msingi ni uangalie unapokwenda kupiga kura unaenda mpigia mtu gani, mtu ambaye ana uadilifu na vitu kama hivyo.
Asante.
Asante sana Oyero Onchari kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Shukrani.
Huyu ni mtaalamu wa masuala ya kimataifa ambaye anayoibuka katika kanda hii ya Afrika na hata sehemu zingine. Bila shaka huwa tunakuwa naye katika kipindi chetu kile cha Bottom Line, na ambapo wanadadavua mambo kama haya kwa undani zaidi kwa lugha ya Kiingereza. Asante sana mtazamaji ambaye ameshiriki kwa jumbe hapa ambazo zimesomwa na yule ambaye tulimpata kwa njia moja kwa moja, kando na wewe ambaye uliweza kupata fursa na kutazama kipindi hiki cha leo cha Kioo cha Hoja ambacho nilikuwa namshikia mwanahabari mwenzangu Zubeda. Naomba nikuarifu kwamba siku ya Jumapili kwenye siasa za kanda bado tutakuwa na hii mada. Tunaangazia zaidi barani Afrika, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini bara la Afrika linakuwa ni lenye kuyumbishwa kupitia haya mabadiliko ya uongozi ambao unakuta yanatumia nguvu, kwa mfano kinachoendelea pale nchini Sudan, na tukitupia mfano pia katika serikali zingine ambazo zimekuwa na aina hiyo ya uongozi, yani mapinduzi kupitia uongozi wa mtutu ule wa bunduki, yani kupitia jeshi. Mimi naitwa Ali Manzu. Kifuatacho kwenye muda msokuwa mrefu ni kipindi cha taarifa zetu kuu tulizokuwa nazo kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kuwa nasi. Crossfire inakuja na mwanahabari mwenzangu Akisa Wandera.